Hands together. Thank you, God, for this food. We are going to eat. Bless it. Amen. Say welcome, teacher. Okay, thank you, baby. Karibu ndugu watazamaji na wasikilizaji katika kituo chetu cha Step Up Daycare Center kilichopo Sabasaba hapa Morogoro mjini. Mimi naitwa Mwalimu Jacobo Wilson, ni mwalimu wa KG2 na muda huu ni muda wa watoto wa kula chakula cha mchana, na baada ya kula chakula cha mchana watakwenda kulala. Kwa hiyo kama mnavyoona watoto wetu wanapata chakula safi kabisa hapa, ikiwa kina matunda, ubwabwa wa maharage, matunda, kuna kabichi, na baada ya hapo atakunywa maji vizuri na atakwenda kulala. Kuanzia saa 3 kamili tunaanza vipindi vyetu vya darasani, na huwa wa siku tuna vipindi viwili, saa 3 mpaka saa 4 tunakuwa na kipindi cha asubuhi, tunatoka breki. Baada ya hapo breki tunacheza nje, tukimaliza tunarudi darasani. Saa 5 kamili tunakuwa tena na kipindi cha pili ambacho huwa wanasoma na kuandika, na baada ya hapo wanapumzika kidogo kwa ajili ya kusubiri chakula cha mchana kama wanavyokula sasa hivi. Tukimaliza hapa tutanawa, watakunywa maji na baada ya hapo watakwenda kupumzika. Maendeleo yao ni mazuri, ni mazuri kwa kweli, kwa sababu watoto wanakula, wanashiba na wanalala pazuri, na akiamka tena wanasoma. Na wengine baadhi wanaondoka kwa sababu kuna watoto wanaondoka saa 6, saa 9 na saa 11. Tunapenda kuwakaribisha ndugu wazazi walezi katika kituo chetu kizuri kabisa cha kinachopatikana hapa Morogoro mjini, kinaitwa Step Up Daycare Center. Kwa kweli mkiwaleta watoto hapo watakuwa kimwili na kiroho na watajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo tunaomba mtuletee watoto tuwalee katika maadili mema.
Ndugu mtazamaji wa Tanzania Kids Time TV, karibu sasa tuweze kukamilisha mahojiano yetu ama ziara yetu ambayo tumekuja hapa kwenye kituo cha Step Up Daycare Center kilichopo Sabasaba hapa katika manispaa ya Morogoro. Baada ya kuzunguka kote, kupita kwenye madarasa tukajionea wanafunzi wanavyoenjoy ama wanavyofurahia na walimu wao wanavyofanya shughuli zao kwa kila darasa. Sasa tumekuja kuongea na ofisi kwa maana ya utawala, kuzungumza na meneja ama msimamizi mkuu wa kituo hiki Madam Pendo, na hapa tuko ofisini kwake. Tunahitaji tusikie machache yaliyo ya kina zaidi kutoka kwake. Karibuni. Naam, Madam Pendo, hongera kwa kazi kwanza.
Nashukuru.
Kwanza mwaka jana ilikuwa ni ya aina gani na mwaka huu ni ya aina gani? Utofauti wake ukoje?
Okay, daycare yetu mwaka jana naweza nikasema ilikuwa ni ya tofauti sana na mwaka huu. Tumeona maendeleo na tumeona mwitikio mkubwa sana. Tunashukuru, tunaona wazazi wanaendelea kutupokea vizuri na tunaona mwitikio wetu ni mzuri, wanaona umuhimu wetu.
Sawa. Pengine sasa unaona kwamba kwa nini mwaka huu idadi imeongezeka? Kuna vitu gani ambavyo mmeviongeza ama mmeboresha mpaka idadi hii iongezeke zaidi kwa kipindi kile cha aina ile ile cha mwaka jana?
Okay, mi naona wazazi ni kwamba wanatuelewa, wanatupokea na wanatujua vizuri jinsi tunavyofundisha, kwa sababu ukiangalia hata idadi ya wanafunzi wanaokuja unakuta mtoto tumemfundisha hapa miaka 4 5 iliyopita 6, lakini wadogo zake bado wanaendelea kuja. Kwa ina maana ni wazazi bado wanaendelea kutuelewa, kututambua nini tunachokifanya na umuhimu tunaoonyesha kwa watoto wao na kujali watoto. Kikubwa ni ufundishaji na care tunayowapa watoto wao.
Na ndio hiyo ipelekea hadi wazazi wakaongeza namba.
Iliyopelekea hadi wazazi wanaendelea kuongeza namba, na hata pia kwa mtaani tunapata sifa. Wazazi unakuta wakiuliza, "Hey, shule gani hizo?" Unakuta anataja shule yetu, Step Up, Step Up. Kwa hiyo tunashukuru wazazi kwa kuendelea kufahamu umuhimu wetu na kuendelea kuitangaza shule yetu.